Nikawa nimetinga usingizi nikalala. Baadaye kwenye saa 7 au saa 8 nikaamka. Nikasikia sauti kaniambia omba. Kwa hiyo nikaanza kuomba, nikamwekea mkono mwanangu. Hakika niliomba ndani ya masaa 3. Kuanzia huo muda mpaka saa 10:30 nilikuwa naomba. Na cha ajabu mume wangu ananiambia, yani haukuwa wewe, ulikuwa kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
Makofi jamani kwa Bwana.
Pia anasema wakati naomba hadi kitanda kilikuwa kinatikisika. Nikakumbuka Paulo na Sila waliomba mpaka milango ya gereza ikafanyeje? Kwa hiyo pale pale binti yangu alilala. Tangu nilipoanza kuomba binti yangu kifua kilikata, alilala na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza tena makofi ya shangwe na vigelegele. Nenda uwe sababu ya watu kupona kwa jina la Yesu. Ninasema nenda uwe sababu kwa jina la Yesu. Ndio maana usiogope. Sema amina. Usifanyeje?
Lakini pia ndani ya wiki hii imekuwa wiki ya baraka tena kwangu kwa kupokea habari njema ambayo mimi kwangu najua ni habari njema. Nimehangaika kwa muda mrefu kutafuta kazi, ajira, lakini baada ya kufika katika madhabahu hii, kila ninapoombewa na kila Roho wa Bwana anaposhuka kwangu, kuna unabii unakuwa unatabiriwa kwangu. Lakini ile lugha ya ishara nakuwa siitambui, ila kadri ninavyohudhuria hapa sasa nimeelewa.
Makofi jamani.
Wakati nikiwa naomba na Roho Mtakatifu akinishukia, kama wengine huwa mnaniona, huwa naandika, naandika, naandika maandishi ambayo mimi mwenyewe sijui ni yapi, nagonga na mihuri. Katika maombi yangu ya kazi vile vyeti viligongewa mihuri, lakini pia niliandika barua. Kwa hiyo mimi najua ule ni ufunuo. Sasa katika huo ufunuo, hatua ya kwanza ilikuwa kutuma maombi, hatua ya pili imekuja majina ya interview na la kwangu limo.
Makofi jamani kwa Bwana.
Ni tangu mwaka 2016 nimemaliza chuo. Ni miaka mingi, nilikuwa kila nikituma maombi hata najua kabisa yameenda hewa kwamba huko anahisi hata hayajafika kwa sababu hata jina langu huwa haliji. Lakini safari hii ni kwamba jina langu limeonekana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua hiyo, na najua anaenda kuthibitisha neno lake katika hatua inayofuata ya interview.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Kwa hilo nilikuwa nimepanga kumtolea Mungu sadaka hii hapa 10,000. Lakini nilipokaa pale kwenye kiti nikatafakari wakati naanza kuabudu hapa, mume wangu hakuwa upande wangu. Alikuwa ananipinga sana mpaka nikaita rehani ndoa yangu.
Alikuwa anapinga sana.
Kitendo cha yeye mimi kuongozana naye leo hapa, nimeongeza shilingi 5,000 kwa ajili ya madhabahu. Na usiku wa kuamkia jana niliota ndoto. Kuna watu ambao tulikuwa tunasali nao mahali, niliwaona mke na mume. Wale watu kama vile nilikuwa naomba msaada na walikuwa na hela. Zile hela ilikuwa kwenye 10,000 na 5,000. Sasa tukawa watu hawa wawili, kuna mmoja akaniwahi anaenda pale. Alipofika pale anataka kuchukua zile hela, niliona mwanga mkali ukamzuia akadondoka. Ila mimi nilipofika pale kwa wale watu nikazikamata zile hela na tukaanza kuomba kwa furaha, nikasema haleluya haleluya.
Makofi jamani, shangwe na vigelegele. Hebu nyosha mikono yako juu. No, sio wote. Wale ambao wamezao wanawasubiria, nyosha mkono juu. Sema, Bwana Yesu, malaika wa Bwana watokee. Malaika wa Bwana watokee katika jina la Yesu. Sema amen. Sema na wao watakuja katika jina la Yesu. Sema tena amen. Hebu angalia walipopendeza jamani. Zote jamani, hebu angalia nyumbani mwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Dada, hongera sana. Umepata mke bwana. Umepata mke kabisa. Na umepata mtumishi. Huyu mtumishi wa Mungu. Kupitia huyu utainuka zaidi sana. Sema amina. Sema tena amen. Wamama ni jeshi. Makofi mengi kwa Bwana. Haleluya.
Nimeupenda sana huu ushuhuda. Baada ya kuongozana na mume wake akaongeza na baraka. Sema amen. Sema tena amina. Manake mke wako anaona fahari kuongozana na wewe. Sema tena amina. Anaona fahari sana. Na hiyo fahari ikathibitike katika jina la Yesu. Umemaliza mtumishi?
Juzi tulipokuja kwenye maombi ya Ijumaa, mchungaji akasema watu hapa watu 10 wa kuombea ibada ya leo. Kwa hiyo na mimi nikatoka, akasema unapoombea kuhusu ibada na wewe Mungu atakufungua. Kwa hiyo jana nilipoamka asubuhi nikachukua Biblia nikasoma sana, na ile nguvu ya kusoma Biblia ilikuwa imepotea, lakini mchungaji juzi aliniombea ikarudi. Nikasoma sana Biblia, nikaomba sana kwa muda mrefu, na nikamwambia Mungu nataka Jumapili niongozane na mume wangu kanisani.
Makofi tena kwa kwake.
Kwa hiyo leo, jana alipokuja usiku na leo asubuhi sikupata shida, na ndio maana nikachelewa kuja leo. Nikasema sikuachi, lazima twende wote.
Hallelujah. Imekaa vizuri. Mungu abariki jamani. Nani mpate mic. Aseme neno moja tu. Karibu mtumishi. Sema neno moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru, nawapenda na naona utukufu wa Mungu.
Amen.
Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Weka sadaka yako pale.